Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Neno la Bwana leo katika somo la kwanza, mwandishi wa waraka kwa Waebrania anaanza kuhitimisha kitabu chake kwa kutoa mashauri mbalimbali. Anawaeleza Wakristo wake kwamba wawe watu wa kujali, waepukane na tabia ya kutojali. Watambue kwamba katika jamii kuna watu wenye mahitaji mbalimbali. Watambue kwamba kuna watu tofauti, kuna wagonjwa, wazee, wageni, wengine ni washamba wasiojua kitu, kuna vichaa, wengine akili haziko vizuri, wengine wanapata hasira kiurahisi. Basi wanapaswa kutambua hilo na kuweza kuishi na kila mmoja kama rafiki. Anawaeleza kwamba Yesu huonekana ndani ya watu kama hawa, hivyo wajitahidi kuishi na kila mmoja kwa hekima. Ikikosekana hili, hatuwezi kutumikiana ndani ya jamii. Ndugu zangu, hekima ndiyo inayokosekana ndani ya jamii zetu, ndugu zangu. Ndio maana pengine tunaishi kwa mafarakano. Wenzetu hatuwajali kama ni wa tofauti, hatutambui kwamba kuna wengine wanahitaji huduma ya kipekee. Kuna wagonjwa labda wa kisukari, wengine ni vilema, lakini tunataka pengine wale kama sisi, watembee kama sisi na kila kitu watende kama sisi. Hapana, watu ni tofauti. Kuna mwingine ni mshamba wa jambo fulani, pengine ni mgeni, hajui chochote. Pengine kwa mfano kwa Dar es Salaam, mwingine amekuja Dar es Salaam leo kwa mara ya kwanza, hawezi kujua kila kitu, lazima ajifunze. Hata wewe ambaye unajifanya unafahamu kila kitu, kuna vitu ulijifunza. Kwa hiyo kutangulia kwako kujifunza jambo usikufanye uwe na majivuno. Akikuuliza kitu usicheke. Wengine wanahamaki haraka au hasira za ajabu. Tuishi nao tukijua hili, ndugu zangu. Kuna watu ambao yani ukigusa kidogo ni moto. Lazima tutambue kuna watu wa namna hii katika jamii zetu. Hapa ndipo tunapoweza kumwalika Yesu nyumbani mwetu. Tukikosa hekima ya namna hii, tutaishia tu kugombana na wenzetu kila kukicha. Kwenye somo la Injili tunakutana na Herode akihofia juu ya Yesu, akifikiri kwamba ni Yohane Mbatizaji amefufuka. Pia tunapata maelezo juu ya namna Herode alivyomkata kichwa Yohane Mbatizaji. Yeye kabla ya kuamuru Yohane akatwe kichwa, alikuwa katika raha, mwili wake ukisisimka kwa vionjo vya raha, ikamfanya hata kuwa tayari kutoa hukumu iliyokuja kumgharimu kwa maisha yake yote. Na wewe ukiwa katika raha uangalie vitu unavyoviamua, kwa sababu unaweza kutenda jambo la ajabu ambalo pengine linaweza kugharimu maisha yako yote. Uwe pia makini, hata ukialikwa mahali, zile ahadi unazoziahidi ahidi ujue nyingi kama una uwezo wa kufanya hivyo au la. Usitoe ahadi za uongo. Hii linatokea kwa sababu kipindi mwili wako ukiwa katika raha, wakati vionjo vyako vya mwili vikiwa vimeamshwa, ndio shetani huwa anakuta yuko karibu sana. Na hapa tunakamatwa kirahisi na shetani. Dhambi nyingi au maamuzi mabaya hutolewa kwa kipindi kama hiki. Hivyo tujitahidi kudhibiti vionjo vyetu, ndugu zangu, ili visitumiwe na shetani. Ikitokea kipindi cha furaha, tujue shetani yupo karibu, tupambane ili shetani asije akatutoa kwenye mstari wa kumtumikia Mungu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naendelea kukukumbusha tafakari zetu za Asali Mubashara, Shajara zipo za kutosha, jipatie nakala yako.